Headmaster mchambuzi wa mchongo kutoka mchongo wa kuchanja ili uweze kupata afya bora. Natoa zawadi.
Naam, tashwishi kweli kweli. Na hisi nikisema tashwishi unajua ni nini? Hii nguvu nilionayo mimi hapa naongea kwa sababu nimechanja. Nina uhai, najua afya yangu sio ya kulegalega. Na kuchanja kuna faida yake. Kuna tofauti kubwa sana ya mchezaji aliyechanja, shabiki aliyechanja na ambaye hajachanjwa. Na ndio maana unamuona Mayele anatetema sana. Ile shingo ana nguvu, anaijua kesho. Kwa sababu unajua corona ni ugonjwa ambao mpaka sasa hivi dunia nzima tunahangaika nao. Lakini serikali kwa kushirikiana na timu ya wananchi wamekuletea chanjo tena kwa ofa. Unachanja alafu unaenda kuangalia mpira bure.
Wewe changanya unavyojua.
Yaani wanakuchanja wanakupa na tiketi ya kuangalia mechi ya Yanga na Club
Upige promo ya afya, mpige promo ya nini kila kitu humo humo alafu.
Nataka nifungue.
Tunis. Mimi sina mengi kwa sababu najua mtu ambaye hana tashwishi.
Hapa kina washabiki. Naenda kumuongezea pale mic. Sawa. Njoo hapa wewe.
Kama sisi wachambuzi wa mchongo tumechanja, kwa nini wewe usichanje? Naam.
Tumpe tashwishi.
Tashwishi, tashwishi kweli kweli.
Wanipa tashwishi.
Ongeza nguvu.
Umetumia nguvu kubwa sana.
Ya, ndio maana kuna nguvu ilikuwa inapotea, kumbe nilikuwa bado sijaijaza namna hiyo.
Hiyo inaitwa Jembe Energy. Hii inaitwa Jembe Energy.
Inaitwa jembe.
Kutoka katika kampuni yetu ya afya. Ukinywa hiyo utapata tashushu kweli kweli, utaendelea kufanya kazi.
Na utakuwa exact.
Kunywa kwanza.
Ya. Hebu ngoja, wewe umekunywa?
Nakunywa.
Vipi ladha yake?
Kunywa Jembe Energy.
Emfanya hivi kidogo.
Hebu yes. Kimayele basi. Piga kimayele. Hebu tetema tuone.
Usiweke chini. Jembe yako chini bwana.
Tetema na energy sasa.
Sema kule.
Beauty.
Hili ni vibe la kuchanja. Kama umechanja alafu kaongezea na energy, jembe energy.
Hebu shika na hii, shika na hizi mbili.
Energy yako inakuwa
Nguvu unazo.
nguvu ninazo, na ndio maana naweza kushika maiki mbili kwa sababu nimechanja na nakunywa jembe energy. Ogopa afya iliyoko hapa, ni afya ya hatari. Mama, baada ya kuwa umechanja unajisikiaje kiafya?
Yaani najisikia fresh. Kwanza nimechanja sio kwa ajili ya tiketi. Mimi nasafiri ni mshangiliaji wa Taifa Stars. Nakumbuka nilisafiri na wenzangu, nilipata tabu sana mpaka kufika Madagascar. Kwa sababu huwezi kusafiri bila ya chanjo.
Ndio.
Na mimi ni bado mtafutaji, nataka kuwa mfanya biashara kwa sababu pasipoti ninayo. Bila hii chanjo siwezi kusafiri nchi za wenzetu. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi najiamini na niko fiti na muda wote nasafiri.
Kabla sijauliza swali, DJ piga nyimbo, fungua jezi, fungua jezi yoyote, fungua jezi, fungua jezi, fungua jezi.
Pige.
Twende mama, twende. Twende jezi kipindi tu. Twende. Twende. Ehe. We, aha, hapo. Haya DJ ele, ishikilie hivyo hivyo, ishikilie hivyo hivyo. Kaswali ka kizushi, japokuwa jezi imeshatoka mfukoni imeandikwa mabingwa. Mama, na swali langu moja la kizushi uweze kuchukua jezi.
Mabingwa mara 28, mabingwa mara 28.
Mara 28 na hii 29 wamechelewa tu kuiandika. Si 29 hii. Mama, na maswali yangu kadhaa ya moja, sio kadhaa, moja la kizushi.
Moja.
Rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba Watanzania wote tuweze kupata chanjo bila gharama. Wewe unahisi mama yake na Samia Suluhu Hassan anaitwa mama nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama yake Mama Samia Suluhu Hassan anaitwa?
Mama yake mzazi. Kwa kweli sijafuatilia sana. Sijajua anaitwa nani. Ila mwenyewe anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwenyewe basi mama, naomba unitajie kiungo unayemkubali pale Yanga uondoke na jezi.
Kiungo. Mimi namkubali Mayele sana.
Mayele sio kiungo. Yaani tuna
Mama nampa nafasi ya upendeleo kwa sababu ni moja ya mama aliyejitokeza na anajiamini. Golikipa mdaka mishale Tanzania ni mmoja anaitwa Diarra. Je, unahisi mdaka mishale huyu kwa nini aliitwa Diarra?
Kwa sababu ya udakaji wake, anadaka kiufundi zaidi.
Naomba apewe jezi huyu mama. Ogopa mtu anadaka mpira ambao ulikuwa unapepea juu anaufuata mshale. Spidi ya mshale, spidi ya risasi na anauchukua.
Kuchanja kuna raha yake jamani, msiogope. Haina madhara, haudhuriki, hauna kizunguzungu. Mimi mpaka leo nimechanja niko fiti tu. Maana kuna watu wanatisha kwamba ukichanja unakufa, haufi. Mimi tangu nimechanja Mwananyamala mpaka leo niko vizuri na wanafanya kazi kwenye daladala.
Ya, okay, asante sana, asante sana. Hauna swali? Ashachanja.
Sina swali. Kwa hiyo mama, kwanza alichonifurahisha ni kitu kimoja.
Amehakikisha afya yake ikae sawa, ili akiwa anaomba nauli kwenye daladala afya yake iko sawa. Sio unaomba nauli kwenye daladala afu afya yako hauizingatii. Mama hongera.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ikramu Hamidu, natokea Madale Mwisho.
Aha. Wapi?
Madale Mwisho.
Madale Mwisho. Unamjua kiungo wetu ambaye anaitwa Dokta?
Dr. Khalid Aucho namjua.
Anatokea wapi yule?
Ni raia wa Uganda.
Yule majina yake matatu utakuwa unafahamu kweli?
Ndio.
Yataje majina yake matatu.
Anaitwa Dr. Khalid Aucho.
Jina lake la kwanza ni Dokta
Mimi namfahamu kwa Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Ndio.
Unadhani Khalid ana majina mawili au ana majina matatu?
Da, jina la tatu kusema ukweli sijawahi kulisikia.
Angalia kule kwanza, waambie wananchi. Jina la tatu?
Jina la tatu sijawahi kulisikia.
Anavaa jezi namba ngapi Aucho?
Aucho anavaa jezi namba 8.
Anavaa jezi namba 8. Mwananchi anashinda. Khalid Aucho ana majina mawili pekee. Anavaa jezi namba 8. Unasema unaitwa nani?
Anaitwa Khalid Aucho.
Wewe unaitwa nani?
Akram Hamidu.
Hamidu, sawa. Chukua jezi yako. Wachambuzi kuanzia leo ataitwa nani?
Kwanza leo anaitwa Khalid Aucho.
Kuanzia leo ataitwa Hamidu Akram Khalid au
Khalid Aucho, afu mwisho kule babu yake dokta.
babu yako atakuwa dokta, sawa?
Sawa sawa.
Chukua jezi yake.
Yani hata kama babu yake alikomea la pili, kuanzia leo ni dokta. Kwa hiyo kama unaumwa afu uko mtaani kwa yule babu yake na huyu, nenda ukatibiwe. Babu yake na Aucho.
Mchangamshe, sijaona akirukaruka huyo. Weka ngoma huko akiwa anacheza. Wewe mwekendo huyo huyo. Morrison.